Yes bana, mambo vipi? Kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini. Sasa wote tunajua kuwa hii ni Washa Data, na Washa Data tunakuletea miongoni mwa story ambazo pengine ulikuwa hujaziona sehemu yoyote, ama ulikuwa umeziona afu hujazielewa vizuri, afu mimi ndo nakusogezea sasa. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi kwenye Lokoma TV. Pale Instagram tunatumia kama Lokoma TV underscore. Sasa Diamondplatnumz yeye mwaka huu kipindi bado mbichi, naizungumzia Januari, yani kabisa mwanzoni kabisa, aliweza kuahidi mashabiki zake kuwa yeye mwaka huu atafanya mziki kama vile ndo anaanza. Na amna hapo katikati tukaona ametoa vitu ambavyo pia ni vya moto, tukaona ametoa Yatapita, kaja akatulia tena kidogo akatoa Zuena, lakini Kings nao kwa upande wa pili nao hawakupoa hata kidogo. Tukaja kuona amekuja Alikiba, alianza kwanza Tommy Flavour ambaye kaja akatoa ngoma na Mario ambayo inakuja, akaja Kiba mwenyewe King King akaja akatoa nyimbo ambayo inajulikana kama Mahaba, bonge moja la song ambayo lilienda pia, na sasa hivi amekuja kutoa ngoma ya kwa ujumla King Music kwa pamoja. Hapa nazungumzia Alikiba, Abdu Kiba, Tommy Flavour, namzungumzia Vanilla ambao ni msanii mpya, hapa namzungumzia pia Keituga mwenyewe, au sio? Sasa Kings wao walitoa Lala, si ndio? Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pengine hujakutana nacho sehemu yoyote ni hii video ambayo pengine labda ndio nyimbo yake mpya au ni kionjo cha nyimbo yake mpya mzee mzima Ali. Hapa namzungumzia King Kiba. Hebu icheki kwanza hii video afu tutarudi kidogo nikuelekeze namna ya kufanya. Icheki kwanza hichi kionjo kidogo, ladha fulani hivi za King Kiba.
Na roho yangu azeeka sasa kabla ya kifo changu. Nazeeka sasa kabla ya kifo changu. Penzi liko nusu jaba linavuja upande wangu. Oh, ona kikithiri kashindwa kumkabili. Naona.
So si tunapenda wote wanachokifanya, tunaona Diamond anafanya kitu poa sana, si tunapenda of course. Na sasa hivi tunaona Kings wenyewe wanajibu kwa vitendo kutokana na Diamond yeye aliongea na akaahidi, na inawezekana Kings Music wenyewe wanajibu kwa vitendo kwa sababu Diamond yeye aliongea, Kings wenyewe wameamua waje kujibu kwa vitendo. Wanakwambia kula mtoli nyama ziko chini. Kings wenyewe wanajibu kwa vitendo, na hicho ndo kionjo ambacho amekitoa Alikiba. Labda inawezekana ndo kionjo ambacho yupo na mzee mzima Obio au labda yupo Wizkid, mtu yoyote ambaye kutokea barani Afrika anaweza akawepo humo ndani. Hii ni Washa Data nimekusogezea kutokea hapa Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe sasa hivi. Mimi naitwa Perfect KM Sela Makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.